Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, leo biidhnillahi ta'ala nitashare na nyinyi hadithi moja miongoni ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi inasimuliwa na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimesikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, kama nyinyi mungelitegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli ya kumtegemea yeye, la razaqakum, Allah angewaruzuku, Allah angewaruzuku kama yarzuqu at-tayr, namna anapowaruzuku ndege. Taghdu khimasan, ndege unaondoka asubuhi ikiwa iko na njaa, tumbo yake imeshikamana. Wataruhu bitana, na jioni inarudi kama imeshiba. Hadithi inasimuliwa na Tirmidhi, akasema ni hadithi ambayo kwamba ni nzuri. Nataka niwape kisa kati ya Malik ibn Anas na mwanafunzi wake al-Imam al-Jalil Imam al-Shafi'i Muhammad ibn Idris alayhim rahmatullah ajma'in. Shafi'i alikuwa mwanafunzi wa Malik ibn Anas. Siku moja Malik alikuwa akitoa darsa kuhusu atawakkulu ala Allah, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Baada hiyo darsa, Sheikh Imamana Malik akasema ya kwamba arrizqu bila sabab, riziki inakuja bila sababu yoyote, bal mujrad atawakkul ala Allah. Akasema kwamba ukitegemea tu Allah subhanahu wa ta'ala, basi riziki yako inakuja hata kama utakaa ndani ya nyumba yako. Imamu Shafi'i alayhi rahmatullahi pia akasema la, sio hivyo. Kama ndege haikuenda asubuhi kutafuta riziki, haingerudi jioni kama imeshiba. Imamu Shafi'i akasema laula ghuduha wa rawahuha ma ruziqat, ndege kama haingekuwa kuenda kwake asubuhi na jioni kurudi, basi haingeruzukiwa. Akasema hivyo Imamu Shafi'i yani akasema hivyo Imamu Malik, lakini akakatalia, akasema kwamba hapana, sio hivyo, hapana, sio hivyo, bali yani atawakkulu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawakkulu sahih, kutegemea ukweli, hiyo peke yake inatosha. Imamu Ash-Shafi'i akaondoka kama akona huzuni, kama anafikiria sana, akaondoka akaenda barabarani, akatembea, akaona mzee ambaye amebeba kikapu ambaye mzito imejaa kitu. Imamu Shafi'i akabebea yule mzee, akamwambia na kusaidia, akabebea ile kikapu akapelekea kwake. Yule mzee akatoa tamarat, baadhi ya tende. Yule mzee akatoa baadhi ya tende akapatia Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Imamu Shafi'i akasema nimepata, nimepata. Akakimbia akakuja kwa Imamu Malik akamwambia ya Imam, ya Imam, nimepata, ya Imam, nimepata. Akamwambia umepata nini? Akasema riziki haiwezi kuja bila sababu. Nimeenda nikasaidia mzee fulani, kanipatia tamarat, akanipatia baadhi ya tende, ndio hizi. Imamu Malik akamwambia leta nione. Akamuonyesha, akachukua moja akakula, akasema ndio hii, mimi sijaenda wala sijatafuta, nimekaa tu hapa, riziki yangu imenikujia. Imamu Shafi'i akasema hapana. Akahuzunika Imam Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah. Basi hawa imamu wawili wakakhtalifiana hivyo, lazima tupate tiba. Tukuje kwa mtajiri mmoja. Kalikuwa na mtajiri mmoja alikuwa akiitwa Ibrahim. Alikuwa anatembea barabarani akapata ndege ambaye bawa yake imevunjika. Akasimama akangoja, akasema wallahi lazima nione ndege hii ambayo kama bawa imevunjika itakula riziki yake vipi? Ha? Riziki yake itapata vipi? Because imekaa tu hapa, bawa imevunjika, haiwezi ruka, haiwezi paa, wacha nione. Akasimama masaa mrefu. Wakati amechoka kabisa, akapata kuna ndege ingine inatoka kutoka mbali, ikakuja ikashuka, ikaletea chakula ndege ambaye kwamba bawa yake imevunjika, ikamwekea ndani ya mdomo, mdomo kwa mdomo. Huyu mtajiri akasema kwamba hai, mimi pia kuanzia leo sitaenda kazi, wacha niende nyumbani nikae tu ningoje riziki yangu itanikujia nyumbani kwangu. Subhanallah, watu ya mtaa wakashangaa, wakasema kwamba huyu mtajiri biashara yake siku hizi inashuka tu, yeye hapatikani, haonekani, iko vipi? Basi moja katika marafiki yake anaitwa Shibli kasikia hiyo historia ya rafiki yake ambaye ameenda kukaa ndani ya nyumba eti anangoja riziki yake ije kwa nyumba yake. Basi ndugu yake akaenda akamuuliza, jamani, shida ni nini? Akasema kwamba mimi Nimepata mandege mawili kwa barabara, nikapata moja bawa imevunjika, na nikaongoja nijue riziki yake inaletwa na kina nani, inaletwa na kina nani. Kaletewa na ndege mwenzake. Mimi pia wacha nitegemee wafanyakazi yangu watanifanyia kazi, wataniletea pesa yangu na faida yangu jioni. Pamoja na hiyo, ikhwatal iman, biashara yake inaendelea kushuka, sababu kama si mwenyewe na kuendelea kuhisabia na kuendelea kuangalia biashara yake na mambo yake, lazima vitu vitashuka. Haitokuwa vile ulikuwa uking'ang'ania, vile ulikuwa ukitengeneza. Basi yule Shibli akona akili sana, akamwambia, jamani, mbona umechagua kuwa ndege ambaye kwamba bawa yake imevunjika? Kwa nini usichague ndege ambaye kwamba imemletea ile ndege nyingine chakula? Ndege ambaye kwamba imeletea chakula, mbona usiwe hiyo? Ni kama anatukumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Mtume anasema ndani yake, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if. Hakika ya mtu mu'min ambaye mwenye nguvu, ambaye anajitafutia mwenyewe, ambaye mkono wake iko juu, tena haombi, yeye ndio anatafuta, huyu ndio bora na anapendwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mu'min ambaye kwamba mdhaifu, ambaye anaombaomba, aidha yani hataki kufanya kazi, mvivu. Unaona, hadithi inasimuliwa na Muslim. Allahumma inna nas'aluka sidqa tawakkuli alayk wa husna dhanni bika wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khairan.